Nataka kwenda nyumbani kula chapati na maharage.
Okay.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimeamua kukusogezea exclusive interview na Dogo Vevo. Wengi wanamfahamu kama Dogo Vevo, lakini pia ana majina yake halisi na jina ambalo aliwahi kuanza nalo kufanya kazi ya uchekeshaji kama Mama Etabo, something like that. Niko na Dogo Vevo na tutapiga naye story. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanampenda, wanamkubali sana Clam Vevo, na tukumbuke tu Clam ni muigizaji mzuri sana kwenye industry ya comedy, lakini kwa sasa hivi yuko kwenye serious series. Na tumeona bora tumtafute Dogo Vevo kwa sababu anafanya vitu ambavyo Clam alikuwa anavifanya na yeye ni anamuiga sana Clam. Inabidi tumtafute, na kama mnakumbuka vizuri, Clam aliwahi kumposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Je, baada ya kupostiwa ilikuwaje? Imeishia wapi? Wamekutana na Clam. Tuko na Dogo Vevo, lakini pia tuko na brother wake ambaye anamsimamia kwenye kazi zake zote. Tuko nao hapa, tutapiga nao story, tutafahamu vingi kutoka kwao, tutafahamu je, wamepata nafasi ya kuonana na Clam ama kuna kipi kinachoendelea. Tukumbuke kuna zawadi iliahidiwa na hiyo zawadi imeshafika ama bado. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Kaa nami. Habari yako?
Nzuri sister.
Mzima?
Mzima.
Naendeleaje?
Tamshukuru Allah, tunaonana kama vitu pungufu.
Okay. Sawa. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima, shikamoo.
Marahaba. Uko vizuri?
Kawaida tu hii.
Kawaida. Hivi kwa nini umeweka bridge kichwani kwanza?
Mi napenda sana maigizo ya blaza, ndio maana naigia kabisa.
Kwa sababu aliyekaga bridge na wewe ukaweka.
Yeah.
Sawa sawa. Tuanzie hapa kwa brother. Brother unaitwa nani?
Naitwa Dennis Kifaru Mabulo.
Okay. Dennis K.
Kifaru Mabulo.
Okay. Sawa sawa. Ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Kigoma.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umefahamiana vipi na Dogo Vevo?
Ya, Dogo Vevo ni ndugu yangu kiupande fulani. Lakini kimazingira mengine ni mdogo wangu kutokana na jinsi ambavyo naishi naye kwa sasa hivi. Nilifahamiana naye kupitia washikaji wa TV fulani hivi. Ya, ndo aliniconnect na Dogo Vevo.
Okay.
Yep.
Baada ya kukuconnect, yani walikuconnect kwa sababu gani yeye na Dogo Vevo?
Waliniconnect na Dogo Vevo kutokana na kazi anazozifanya. Ya, na kitu ambacho alikionyesha kwa jamii ndo akaonekana kwamba acha waniambatishe na Dogo Vevo kwa sababu mimi nina uwezo na angalau uwezo wa kusababisha Dogo Vevo afikie nusu ya malengo yake kwa kadri ya uwezo wangu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tuje kwa Dogo. Tumzungumzie Dogo Vevo kwanza. Unaitwa nani jina lako halisi?
Yeah, mi naitwa Shuku.
Sawa. Ukitazama kule itakuwa vizuri zaidi. Unaitwa Shukuru.
Yeah.
Okay. Ni mwenyeji wa wapi Shukuru?
Kigoma.
Ni mwenyeji wa Kigoma.
Yeah.
Sawa sawa. Kigoma sehemu gani? Kigoma kubwa ujue.
Haujiji tu.
Ujiji. Sawa sawa. Shukuru, storia yako ya maisha kwa ufupi. Ni mtoto wangapi kwenu? Mama yako na baba yako bado wapo hai au wamefariki? Tunatamani tukufahamu kidogo.
Yeah, si tulizaliwa wawili tu. Yeah.
Wewe na nani?
Mimi na dada yangu tu.
Okay. Mama na baba?
Wote washaga fariki.
Na walifariki wewe ukiwa una umri gani labda?
Mi walifariki niko miaka 2 tu.
Okay.
Ya, na mi niliambiliwaga tu. Yaani kama story.
Na nani aliyekwambia?
Dada yangu.
Ndio alikuja akakwambia.
Ya.
Na kipindi hicho mlikuwa mnaishi Kigoma ama mlikuwa mnaishi wapi? Kipindi ambacho dada alikuja akakupatia hiyo taarifa.
Tulikuwa naishi najua kijijini. Ya, kijijini.
Kwa mlikuwa mnaishi kijijini. Ni nyumba ambayo mama na baba waliacha ama mlikuwa mnaishi sehemu gani?
Hapo ambapo tunapoishi sasa hivi.
Na pale ambapo mlikuwa mnaishi mwanzo na dada mpaka akakwambia kwamba baba na mama wamefariki.
Ni kijijini tu pale vile. Si wanajenga jenga tu. Tunajenga pale, tunapewa na kafasi ketu kakuishi.
Okay.
Ya.
Kwa ndio ulikuwa unaishi hapo na dada.
Ya.
Sawa sawa. Sawa. Kabla ya kuingia kwenye huku Udogo Vevo, ulikuwa unafanya kazi gani?
Ya kudensi pia ya kuigiza hivi.
Ulikuwa unafanya kazi ya kudensi na kuigiza.
Ya.
Ulikuwa unaigiza kama nani?
Yaani naigizia kama clown mwenyewe. Ila sikukuwa na hiyo idea ya kutia hivi vyote hivi.
Okay.
Ya. Nilikuwa naigiza igiza hivyo.
Sikukuwa na hii idea ya kutia hivi. So tukaanza igiza nini makomedi vya kujigeuza kilema vile. Yeah. Na mambo akaenda.
Tuanzie hapa kwenye kuigiza kwako. Nakumbuka kuna moja ya kazi niliwahi kuiona unaigiza kama Mama Etabo. Mama Etabo, kwa nini Mama Etabo? Kwa nini ulikuwa unaigiza kama Mama Etabo? Kama mwanamke?
Hakutafuta maisha tu. Yeah.
Na kipi kilipelekea wewe ukatafuta maisha katika umri mdogo kabisa?
Yeah. Mi nilitafuta maisha maana niliona maisha kwangu ni ngumu sana. Na mimi ndo mwanaume tegemezi kwetu. Yeah. Unaona?
Kwa maana kwamba dada anakutegemea wewe.
Yeah.
Na dada ameolewa sasa hivi ama yeye hajaolewa?
Hajaolewa kabisa.
Na amesoma.
Hajasoma.
Na wewe je?
Hatujasoma si wote.
Kwa hata shule haujaenda. Kwa sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
Miaka 3 sasa hivi.
Una miaka mingapi wewe?
Mimi miaka 3.
Wewe miaka yako mingapi ya
Ya kuzaliwa.
Miaka ya kuzaliwa
kuzaliwa?
Kumi na ngapi, kumi na ngapi?
10 na ngapi? Ya
Yaani muulize miaka yako ya kuzaliwa.
13 sasa hivi.
Okay. Kwa hiyo ulitoa 10 bwana. Alikuwa anataka ajirudishe nyuma. Kwa nini unataka kujirudisha nyuma? Kwa nini unaniambia una miaka 3?
13.
Okay. Una miaka 13.
Yeah. Yeah.
Sawa sawa. Kiukweli kwa umri ambao yuko nao, mimi nilikuwa niko darasa la 7 form 1, between hapo kati, la 7 form 1. Lakini yeye sasa hivi hayuko shule, anatafuta maisha kwa ajili ya kumsaidia dada yake. Na dada yako anaishi wapi sasa hivi?
Anaishi Kigoma.
Kwa nani?
Kwa blaza.
Nyumbani kwao blaza hapa.
Yeah.
Kwa hiyo ndo alimchukua dada yako.
Yeah.
Sawa. Tuzungumze na blaza, alafu tutarudi tena kwako. Umesema wewe ulikutanishwa na mtu ndo ukamfahamu Dogo Vevo. Na muda ambao ulikuwa unamfahamu Dogo Vevo alikuwa anaishi wapi? Labda tupate story yake kupitia wewe ambaye umepata nafasi ya kumfahamu kiundani zaidi.
Ya, kipindi ambacho nimefahamiana na Dogo Vevo, kabla sijakutana naye, alikuwa mtu yuko pale kwenye kambi ya wakimbizi.
Okay.
Ya, kwa sababu Dogo hapo ni mbembe kabisa. So kutafuta mbembe. So kipindi ambacho amepandishwa huku pale Kigoma, ndio kipindi mimi nilikuwa sipo. Nilikuwa nipo Dodoma. Nikatokaga Dodoma kupewa issue, nikamwambia basi poa, nikifika Kigoma nitawacheki mpandishe. So nikatoka nikamalizia maisha yangu kule, afu nikarudi Kigoma, Dogo akapandishwa. Kwa sababu tayari nilikuwa nishaona clip zake. Na mpaka mimi nikutanishwe naye ni waliona mimi ndo naweza nikamsaidia kwa hatua hizi ambazo anafikia sasa hivi. Kwa sababu hata kufika hapa ilikuwa ni ndoto, lakini kwa sababu nimepambana nimefika hapa.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo Dogo hapo ni mtu ambaye kilichonishawishi mpaka nikafikia kukubali kufanya, sikupenda kila alichokuwa anafanya eti ndio huenda kinaweza ikawa sababu kubwa mimi kumchukua. Bali niliumizwa sana na nilijisikia kwamba kuwa na kitu kizito moyoni mwangu kuona nimepewa mzigo kama huo Dogo, kwa sababu ni mzigo mkubwa kweli. Mzigo kama huo, kwa sababu Dogo ni mtu ambaye hana mbele na hana nyuma. Kwa sababu ndo naanza kuona kwa hatua anazopiga angalau mbele unaonekana, japo sio sana.
Okay.
Ya, kwa hiyo story yake ndio ilisababisha mimi nikamshika mkono na kumpatia moyo wa kila anachokifanya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi niko naye.
Sawa. Wakati ulipopata nafasi ya kusikia story yake, ulisikia story gani? Alikuwa na tatizo gani labda?
Ya, kwanza mimi Dogo hapo kimaisha ya mwanadamu mwenye ukamilifu wa kiwanadamu, Dogo upo nyuma sana na shule. Afu ukija ukiangalia maisha sasa hivi, hata uwe star, hata uwe nani, ukiwa una elimu kichwani ni sana bure. Kwa sababu kila kitu sasa hivi kinaenda kwa kuandika, kwa kusoma. Sasa ukija ukiangalia Dogo hapo hajabatika hata kupita shule.
Hata darasa moja.
Yaani sijui kama naweza nikasema hata darasa moja, lakini nilivyoambiwa hajapitia shule kabisa. Hata darasa moja hajapitia. Kwa hiyo ni Dogo ambaye ameishi na amekuwa hivyo. Yaani ni mtu, yaani yuko kichwani hakuna kabisa ile ya kusema kwamba yupo na vitu vya shuleni ndio unaweza kusema ana elimu fulani, ana ujuzi fulani, ana hakuna.
Na wewe kama mtu ambaye ulipata nafasi ya kumchukua, ulichukua hatua gani labda baada ya kufahamu ndugu yako hajapata nafasi yoyote kwenda shuleni?
Ya, unajua mimi mwenyewe kwanza ni mtu ambaye waga sio eti najitegemea sana mwenyewe. Mbali na mimi bado nategemea sehemu zingine ambayo najua hapa nikienda hivi nitapata hiki. Kwa kile kidogo changu nilikiona nisikiwekeze shuleni na najua sitoweza kutusua na nikisema nikiwekeze. Ni heri niangalie kwanza kile ambacho kilisababisha mpaka akapostiwa, kama akamposti nini, kuna zawadi yake nini. Afu nije nijiangalie mimi. Hauwezi ukawa unasoma afu unasema kukaa.
Na huwezi kuwa unasoma afu ukienda shule unarudi hauna chakula. Ni heri kwanza nenda shuleni afu ukijua ule niliyemwacha shuleni, ni ule nilimwacha nyumbani ataandaa kitu. Nitafika natumia ili nitulize ile munkari wa shule nini hali kama hiyo. Sasa nikajisikia kwamba siwezi nikajibezi sana na mambo dogo, soma mama hivi nimkatishe hichi anachokifanya kwa sasa hivi, na kuna kitu ambacho amehaidiwa na Clam, na unajua Clam ni mtu gani kwa sasa hivi. Nikaona ni heri kwanza nidhibitishe kwanza hiki kitimie, afu ndo nije nijipange kwa masuala ya shuleni. Kwa sababu dogo hata anapoishi hapo, kwa wewe kwa mazingira kama mnazoea kuishi sehemu kama hii, wewe huwezi ukaishi. Ya, hauwezi ukaishi, na unaweza ukaona anapokaa na dada yake sio mtu mzima sana. Dada yake ni wa kiasi tu, hata miaka 17 hajafikisha.
Okay.
Ya, kwa hiyo mpaka watu kama hao 13, 17 wanakuwa wanabebana hivi, inakuwa so fair. So kitu ambacho kipo fresh kwenye macho ya watu wenye huruma.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kwa mujibu wa maneno yake ni kwamba dada yake umemchukua wewe, yuko nyumbani kwenu anaishi. Na pale anapoishi labda anaishije hapo kwenu?
Yeah, home kwetu angalau kuna nafasi ya mtu kukaa hata siku 5, siku si wiki nini. Nilijisikia kwamba kwanza kumhamisha yeye si saa yake, kumtoa kule kwa kumpeleka pale kwetu. Ilikuwa sababu kwanza ya kuona amebaki mwenyewe. Isitoshe nyumba so yenye kuwa eti mtu anaweza kaprotect kivile. Ni nyumba kawaida ya upepo uje ushushe afu tena usimamishe. Alafu nikajisikia haipendezi. Upweke mwenyewe na wamezoeana wao wawili. Basi ngoja nimhamishe wao. Ndio nikaongea na familia, familia wakanielewa kwa sababu kama nilifikia tu kuja kufanya kitu, niliomba familia ruhusa, wakaniruhusu, ndio fanya hivyo, fanya hivyo, fanya. Kwa hiyo ndo nikajisikia tena kuwaomba familia wanisaidie kwa hiyo nafasi. Kwa hiyo ndo wakamhamisha, walimhamisha, mimi nishakuwa hapa da.
Okay.
Yeah.
Kwa maana yao familia yenu anaishi naye kama mtoto wao.
Yeah, yupo pale kwa sababu tuliona anaweza kabaki mwenyewe.
Sawa sawa.
Yeah.
Hapo sasa nimeelewa. Dogo Vevo, tuje hapa.
Siku ulikuwa unafikiria eti.
Hapo nimekuelewa, maana nilikuwa nahisi kwamba pale alipo labda anakaa karibu na kwenu, lakini si kuwa nyumbani kwenu kabisa. Ndio maana nikauliza anaishi sehemu gani. Sawa, Dogo Vevo, turudi kwako. Kipi ambacho kilipelekea mpaka ukaanza kufanya vitu ambavyo wanafanya Clam? Kipi ambacho ulikiona kwenye macho yako kwa Clam ndio maana ukafikia tu ukatamani kufanya kama vile anavyofanya Clam?
Kwanza mimi cha kwanza nilimpenda sana. Ya, nilipenda komedi zake nini, klipu zake ambavyo anavyofanya. Ndo nikaona hapa bora nifanye hichi. Nikaachana na vile vyote vya kudensi nini, wakanichagulia kipaji kimoja tu. Na ndo nikafuatana na hivyo vya clown nini.
Hivi ulipokuwa una dance ulikuwa unalipwa?
Ya, kwenye michiriko moja moja nini.
Na ulipokuwa ukilipwa ulikuwa unaipeleka nyumbani kwa ajili ya dada?
Ya.
Okay. Sawa sawa. Na huyu kuigiza kama Mama Etabu nao pia ilikuwa unapewa pesa?
Sio, sikukuwa napewa pesa. Ya.
Na ulikuwa unaigizia sehemu gani?
Hapo hapo ambapo nilikuwa naishi kipindi hicho.
Okay. Na wakati unaigiza sasa ulikuwa unafanyaje? Ukiigiza unapataje ile clip yako kwa ajili ya kuiweka kwenye mitandao? Ama unafanyaje ili watu wakujue na wakuone?
Mimi ambapo nilikuwaga naigiza hivyo, sikupataga ile hatua ya kuangaliwa sana na watu. Maana simu haikukuwa yangu cha kwanza hicho, tulikuwepo na rekodi kwenye simu hivyo kwa mabatani huo.
Ni nani hao wameniambia? Wa nini ulikuwa unarekodi kwenye simu ya nani?
Batani za ya ndio tulikuwepo na rekodi sasa.
Ah, okay. Okay.
Sikupataga ile bahati ya kurusha kwenye mitandao.
Sawa sawa.
Ya.
Kwa ulikuwa unarekodi tu kwenye simu ile ya bata, na alikuwa anatumia nani hiyo simu? Ilikuwa ni ya dada au nani? Nani?
Hamna, marafiki tu.
Ah, okay.
Ya.
Sawa sawa. Baada sasa kuanza huko, wale watu wa kwanza kabisa kukuona na kukufanyia interview, kukuunganisha na Brother Up, walikupataje pataje?
Ya. Walinitafuta na wakanipata.
Walikutafuta vipi yani?
Yaani walionaga kipaji changu kabisa, walikionaga.
Walikuja sehemu gani? Sehemu gani? Ama kuna watu walienda waliwaambia?
Yaani kuna mtu rafiki yangu mimi ya ndo aliendaga kwa kakake, sijui kwa kakake yule, ndo akaenda oya blaza, kuna ndogo hii Anaigizia vizuri kabisa, anaigiza vizuri. Ko ingependeza unchukue. Ndo huyo brother yake akakuja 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 akakuja, oya dogo njoo. Tukapiga interview ya kwanza nini ikaenda, tukapiga interview ya pili ikaenda, ndo nikajulikana kidogo.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Sisi tumepata nafasi ya kuona Clam amekuposti kutokana na kitu unachokifanya. Tupe kidogo alafu tumzungumzie Clam vile unavyofanyaga.
Nataka kwenda nyumbani kula chapati na maharage, mbengo inanishinda.
Mbengo inafanyaje?
Inanishinda hii.
Mbengo tushaanza kumshinda Dogo Vevo, inafikia tu anataka kuondoka nyumbani kwenda kula chapati na maharage. Mbona sisi watu wazuri tu ndugu yangu eh? Kwa nini tukushinde mapema hivyo? Hatujafika popote bado tushaanza kukushinda. Okay, sawa. Baada ya Clam kukupost ilikuwaje?
Yeah. Pia Clam Vevo aliniposti blaza kutokana aliona kazi ambazo ninazofanya kabisa. Ninazofanya ndo akaona udogo anaigizia vizuri ambavyo nilikuwaga naigizia zamani. Ya ndo akaniposti.
Sawa sawa.
Ndo akapenda kabisa, ndo akaniposti hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Ulisema wakati Dogo anapostiwa na Clam ulipata nafasi ya kuona. Ilikuwaje kwanza? Na unahisi Clam alimfahamu vipi Dogo?
Ya Clam mpaka mfahamu Dogo, alimfahamu kupitia hizo clip zake. Na ndo kwanza before niliongea kwamba mimi mwenyewe mpaka tumpate Dogo ilikuwa mishe tu kuambiwa. Dogo anafanya hiki, Dogo anafanya hiki. Kwa hiyo Dogo anafanya hivi anaweza akapiga hatua fulani. Ya ndo mimi mwenyewe kwanza nilivyoonaga nilifurahi sana kwa sababu niliamini kweli anayeigiwa ameona. Yule ambaye mtu anasababisha mpaka na mkopi fulani anayekopiwa na ameona kama kweli kuna mtu mpaka Clam alifikia hatua kumposti pale hajatumia voice ya Clam. Pale ametumia voice yake yeye kufanya kama Clam. Just imagine angekuwa mkubwa je, afu ndo atumie, si unaona hata sauti yake ingekuwa kama Clam vile vile. So kondo nilipenda sana nikafurahi.
Sawa sawa.
So ndo na hapo hapo nikapata nafasi kabisa ya kukubali sana na kuwa na Dogo na kutaka kabisa kupata imani na nguvu za kusema kwamba hatua moja moja itatiki.
Sawa sawa. Okay. Sawa. Baada sasa ya kuona Clam alipost, nakumbuka alisema zawadi sio na nini, mlipata bahati labda kukutana na Clam?
Serious kabisa bado hatujapata hiyo nafasi. Ya mbali tuliongea naye kipindi fulani tupo huko Kigoma, akatuambia kwamba bado yupo sijui kambini kama sehemu gani hivi, aliniambiaga tupo kambini kule anashoot movie ya Snake sijui. Ya akaniambia, nikamuuliza sasa vipi kuhusiana na zawadi ya Dogo nini, akaniambia Dogo yuko wapi? Kwanza ilikuwa simu ya kwanza moja wapo iliyonishtua. Nikamwambia Dogo hayupo hapa karibu na mimi, mimi nipo home na Dogo yupo mkwao. Lakini ukitaka unaweza kupanga siku ongea na Dogo video. Ndio ikanipatia ile sasa ile hamu sasa Dogo niwe speed kuonana naye. Ile hiyo simu ikipigwa Dogo awepo, nisije nikaumbuka. Sasa kumbe hiyo simu yangu hiyo nyuma yake kulikuwa kushapigwa simu zaidi ya 70. Ashapigiwa Clam. Mimi ndo na Dogo Vevo, mimi ndo hivi, kila mtu ashajikuta ndo Dogo Vevo kama hivyo. Ile zawadi yake tuma kwangu. Hivi sasa yeye naye bahati nzuri akachangamka. Hakuweza kupigwa na kitu kizito kama hivyo. Yaani majamaa walitaka wampige. Sasa ndo ikafikia hatua nilifika hapa Dar siamini. Nilifika Dar sina contact naye kwa sababu mpaka namba yangu na mimi alihisi ni ya wale wale.
Okay.
Yeah. Kwa sababu najua siku hiyo hakuisave. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima kukariri, tunajua ni mtu wa watu, so watu wengi wanampigia. Sasa akachukua wenda ile namba yangu na mimi ni namba moja kwa zile namba ambazo zinafanya huo utapeli. Sasa bahati nzuri ambayo tena naweza iliyonipa moyo mimi wa kukaa hapa na kusema kwamba nitapambana. Ilikuwa sijui kama tulikuwa tunashoot clip gani hivi na Ankozala. Ya Ankozala pale sijui kama ya Ankozala alikuwa anachat naye, tulikuwa tu soon tu ametoka kuchat tu na Clam. Alafu Ankozala akaniambia, mbona udogo hivi na Clam anamtafutaga sana ni moja bila anamuulizaga muulizaga hivi. Nikasema dogo si huyo hapo anafanya hii clip tufanye, atakiona ataamini kwamba dogo alishafika hapo. Ila mimi sikutaka kujionyesha kwamba ile content yangu imezima. Bahati nzuri Ankozala alikuwa mwelewa, sijui kama roho gani ile ilimuingia, akampigia tu tushamaliza kushoot. Akampigia Clam simu pale pale. Bahati nzuri Clam akapokea. Anko, nataka tuongee video. Haya, weka, ina shida. Mtu simple tu. Dogo akapiga simu kama so nimemwita dogo, alisemaga ni brother.
Brother pale akapiga simu, Clam akapokea video. Alivyomuona tu dogo, yani Uncle Zara alikuwa amewekeza kamera upande wa dogo. Alivyomuona dogo hakuendelea tena na kuongea na Uncle Zara. Huyo dogo sio Dogo Vevo, eti Dogo Vevo. Wakaongea. Sasa walivyoongea ikazidi kunipa imani kwamba dogo ipo siku atamuona Clam.
Ikawaje sasa baadaye hiyo video call ambayo ulikuwa umezungumza kati yake na Clam?
Ya ndo akamwambia kwamba yeye bado hayupo da, ametoka yupo nje, so ana shoot ile movie. Kwa hiyo tu wavumilivu, tumsubiri tusichoke nini, tutamuona na dogo atamuona.
Sawa sawa. Sawa.
Tukakaa, haikupita siku mbili tena tukaongea naye kawaida sasa kwenye simu yetu. Ile namba ambayo nilikuwa nikiitumia mimi ikawa tena sio ambayo nitumia kule porini ambako yupo. Kukaa namba nyingine ambayo nitumia sasa, akatupatia ile namba eti mchukue hii namba hii, ndio kwa sababu naiokota sana, ukipiga ndio yokota. Kwa hiyo chukua hii hapa nipigieni kwa hiyo. Tukachukua ile namba. Kufika huko baada ya siku ngapi tena tukaongea naye. Tukamwambia, akauliza dada yake na dogo kama anakaa mwenyewe, nikamwambia hamna, nishamhamisha hivi 1 2 3. Dada yake na dogo sasa hivi yupo Maomo. Akazidi naye kwa sababu alikuwa ashataka ile zawadi ya dogo tutumie kama hivyo kwa njia zingine. So mimi nikamwambia hiyo haiwezi kameki sana kwa sababu uliahidi na mashabiki waliona, mafans wa dogo waliona. Kwa hiyo inaweza ikapendeza sana kama hutojali umkabidhi dogo kitu hata mashabiki zako tena wakiona, kwa sababu itakusaidia hata na wewe mashabiki zako kuamini kwamba wewe ni mtu mwenye kuahidi yapo na kutimiza.
Kutoa na kutimiza. Okay.
Kwa hiyo nikawa lakini ningekuwa mtu mwingine ambaye sina malengo pale ninge wewe tuma tu. Lakini nikaona mimi mwenyewe kwanza nishatumia gharama kuja hapa ili dogo amuone Clam. Hiyo tena gharama hizo hela akituma hivi kama ni hela kama ni zawadi gani hatujui. Akija akituma hivi nikija ikiangalia so, lakini faida kubwa ni ile amemwona dogo na amemkabidhi dogo kila alichomwahidi, watu wanaona na watu wanapenda kila alichosema, na hata dogo itamuingia fresh.
Nini ambacho unakitamani kwenye maisha yako? Unatamani kufanya kazi na Clam ama unatamani urudi shule kwanza alafu ndipo uendelee kufanya kazi na Clam?
Ya, kukitokea mtu eti anasema dogo najitolea rudi shule.
Okay. Sasa tuje kwako Dogo Vevo. Wewe unatamani kitu gani? Unatamani kufanya kazi na Clam ama unatamani kurudi shule kwanza alafu ndio uje kufanya kazi na Clam?
Ya, natamani nirudi shule kwanza, afu ndo nije nifanye kazi, nipate kwanza elimu fulani tu. Ya,
Na ikitokea mtu anatamani kukupeleka shule, uko tayari?
niko tayari.
Kabisa. Sasa ikitokea Clam akasema kwenye zawadi ambayo niliahidi kukupatia ni kukupeleka shule nikakusomesha, uko tayari kwenda shule?
Niko tayari kabisa.
Sawa sawa. Brother, tuje kwako. Ni kipi ambacho unakitamani dogo asaidiwe kufanya kazi na Clam ama arudi kwanza shule asome alafu afanye kazi?
Ya kitu ambacho mimi naweza sana nikapenda na kitokee ni dogo kwanza apate nafasi ya kusoma. Ya kwa sababu hakuna kitu kinachoshinda shule. Ya unajua kwanza ni neema kwanza, mimi naweza nikasema tu Mungu tu ndo asaidie itokee, kwa sababu tunatamani tusikie atakachotuambia.
Okay.
Kwa sababu si unajua yule ni mtu gani, kuonekana kwake sio kitu rahisi. Kwa sisi tunatamani kwanza tumuone afu ndo tusikie atakachotuambia.
Okay. Sawa sawa.
Ya.
Kiukweli kuna kitu nakitamani sana nikifanye, lakini nahisi kutokana na ubize wa Clam tunaweza tusimpate kwa muda huu. Nilikuwa natamani tumpigie simu alafu tuzungumze naye hapa ili na wewe mtazamaji upate nafasi ya kumsikia, ila kwa vile mnajua kabisa Clam kwa sasa hivi yuko location na shoot Snake Boy sehemu ya season 2, na tunaweza tukapiga alafu tusipate muda wa kuzungumza naye vitu vingi zaidi, ila kwa vile tumefika, tumemuona Dogo Vevo, tumezungumza naye. Dogo Vevo, sasa kwa upande wako, ikitokea siku na umekutana na Clam huyu hapa, ni nini kwanza utamwambia? Ama utaanza kwanza nataka kwenda nyumbani?
Hamna, mimi nitaweza nikamshukuru sana Mola tena sana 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 sana. Maana sio kawaida kukutana na star kama yule.
Okay.
Na mimi kwangu kwanza vile ambavyo nilivyoongeaga naye, yaani nilitetemekaga yani. Nikajisikia yeah.
Ile siku ambayo ulikuwa unaongea naye video call. Ilikuwaje kwanza hiyo siku?
Yaani nikajisikia baridi sana.
Mwili mzima ulikuwa baridi.
Yeah. Niliogopa sana. Yaani kila kitu ambacho nilifanyaga ile siku nilionaga ni ndoto tu. Yeah.
Hukuwahi kuhisi kwamba ni kweli kimetokea?
Yeah.
Sawa sawa. Na siku ile ulipoona Clam amekuposti, ukasema mimi nini ambacho ulijisemea moyoni?
Nilisemaga tu Mola tu anisaidie. Siku moja na mimi nije nisaidie familia yangu.
Sawa sawa.
Yeah.
Kama unatamani sana kusaidia familia yako.
Yeah.
Sawa. Na labda kwa nini umemwiga Clam? Kuna wachekeshaji wengi, kuna kina Kicheche, Steve Mweusi, wengi sana wapo. Lakini kwa nini imekujia idea ya kufanya kama anavyofanya Clam Vevo?
Nilipendaga sana maklipu ya Blaza. Na ndio maana nilionaga hichi ndo kitanifikisha mapema. Ambapo ya ndo kitanifikisha mapema.
Ambapo unataka kwenda. Sawa sawa. Kwa nini usingekuwa wewe kama wewe lakini ungetumia jina la Dogo Vevo? Usingefanya kazi zako wewe kama wewe. Hilo jina tu ungebaki nalo, lakini ungefanya kazi zako wewe.
Ya kazi nafanya.
Ila ambazo unamuiga Clam, yani jinsi Clam anavyofanya na wewe ndivyo unavyofanya.
Amna kazi sasa hivi nishatafuta idea yangu mwenyewe.
Aha, sawa sawa.
Ila kuna zingine clip nini namuiga. Ila nyingi sana sasa hivi ni zangu mimi mwenyewe.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, kwa maana hiyo tusubiri tumuone Clam anakuja kukuletea zawadi gani.
Yeah.
Unahisi itakuwa ni zawadi ya aina gani?
Mimi sijahisi chochote kile. Yeah.
Na hujajua kabisa Clam anaweza kanipa pesa labda au akanipa nini.
Yeah. Mimi siwezi nikahisi vya pesa maana mimi sina tamaa sana ya pesa vile. Yeah.
Sawa sawa.
Nikisema hii ni pesa, wengine watasema udogo ana tamaa. Yeah.
Ikitokea sasa Clam anataka kukaa na wewe, kufanya kazi na wewe, uko tayari?
Niko tayari kwa vyovyote vile ambavyo anavyohitaji.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Utakuwa Dogo Vevo sasa, Clam mdogo. Na uko tayari kutumia jina la Clam.
Nipo tayari kabisa.
Lakini watu wanaenda wanabadilika. Unahisi baadaye hautakuja kubadilika kufanya vitu vyako wewe mwenyewe na kumwacha Clam aendelee na maisha yake?
Nitabadilika ila sitomwacha kivile. Yeah. Nitaendelea nafanya vile vile.
Sawa sawa, utakuwa unaendelea kumuiga kwa baadhi ya vitu, ila vingine utakuwa unafanya vya kwako. Sawa. Labda mtu anatamani akujue kwenye mitandao ya kijamii huko, unatumia mitandao gani? Labda unatumia Instagram, labda Dogo Vevo ama inakuwaje?
Yote hivyo ambavyo navitaja hapo waga natumia.
Na kwenye simu ya Blaza.
Yeah.
Okay. Kwa Blaza yeye ndo anajua vitu vyote hivi. Sawa. Subiri tuzungumze na Blaza. Blaza, tokea sasa watu wanatamani kumfahamu Dogo Vevo kwenye mitandao ya kijamii, wanaweza kuingia kwenye akaunti gani labda?
Ya Dogo Vevo tu ndo anajiita kila mtandao wa kijamii.
Okay.
Ya.
Na wewe ndio umemfungulia akaunti ya Instagram.
Ya, mimi ndo nilimfungulia.
Sawa sawa. Sawa. Na ikitokea Watanzania wanataka wakusaidie wewe kwa ajili ya kwenda shule kusoma, wakikufuata Instagram uko tayari ama utamuunganisha na Watanzania ili wamsaidie labda yeye kwenda shule na nini?
Ya, na nitafanya hivyo kwa sababu ni inatakiwa iwe hivyo
Okay. Na kwenye mitandao ya kijamii yote anatumia Dogo Vevo.
kabisa.
Instagram, YouTube.
Dogo Vevo, TikTok Dogo Vevo, YouTube hivyo hivyo.
Okay. Na kuna baadhi ya kazi zake ambazo ameziposti kule YouTube kwa jina la Dogo Vevo.
Ya. YouTube bado sija upload kazi yote ile kwa sababu sijawa na uwezo wa kufanya zile clip za kusababisha mpaka nizipost YouTube.
Okay.
Ila mambo yakikaa poa atazifanya.
Okay.
Ya.
Sawa sawa. Sawa, mimi nakupa nafasi. Tunataka tuone kile ambacho umetuambia. Unampenda Clam na ndio maana unamuiga Clam. Mimi nakupa nafasi ya dakika 2 tu ya wewe kufanya kile kitu ambacho Clam anakifanya. Naika hapa mic.
Fanya kitu gani kile?
Mwige Clam vile anavyofanya, yes.
Kumwiga.
Staili zake, anavyofanya, anavyoongea.
Yeah.
Tengeneza tu ka clip kadogo hivi. Kadogo tu ka dakika 2 au 1. Sisi kama mashabiki tumekaa tunakutazama.
Ngya. Akulija ngya. Au shobo. Nikachotilo. Sijapenda.
Okay, kingine?
Yeah.
Clam ana vionjo vingi. Ana hiyo sijapenda.
Nataka kwenda nyumbani kula chapati na maharage.
Okay. Okay. Kama unataka kwenda nyumbani kule chapati na maharage. Nadhani mtazamaji umepata nafasi ya kumuona Dogo Vevo. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya comedy. Tunamuona anamuiga sana Clam na Nakumbuka tulipata nafasi ya kuona Clam akimposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kuwa yuko tayari kumsaidia, ana zawadi yake muda wote anaweza akampatia. Tuko na Dogo Vevo, tumezungumza naye, tumepiga naye story, umesikia familia yake kwamba yeye ameshapoteza mama na baba, ila anaishi na dada ambaye kwa sasa hivi amemwacha Kigoma, yeye yuko Dar es Salaam. Kwa yote ambaye atapata nafasi ya kutamani kukutana na Dogo Vevo, unaweza ukatembelea kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo anatumia Dogo Vevo, hivyo hivyo Dogo Vevo. Unaweza ukaingia kule na ukamkuta. Alafu pia ukazungumza naye kwa sababu ile account inaorganiziwa na brother. Kwa brother yeye ndo atakuwa organizer wa kila kitu. Kama ukitaka kumuona, ukitaka kumsaidia kwa chochote, pia unaweza ukaingia kule ukamcheki. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.